Katika bara la Afrika, moja ya kapo bora zaidi ni ya Adekunle Gold na Simi. Wapenzi hawa sio bora tu machoni mwa watu kwa sababu wote ni wanamuziki, bali maisha yao kwa ujumla. Mvuto mkubwa unaotokana na wapenzi hawa ni uwezo wao wa kufanya mambo yao kuwa siri. Na leo makala hii ni uthibitisho kuwa mapenzi ni nguzo muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, hasa kupitia Adekunle Gold na Simi. Kabla ya kuwa maarufu, kila mmoja alipambana upande wake. Simi alianza kama mwanamuziki wa Injili na kutoa albamu yake ya kwanza iitwayo Ogaju, ambayo ilitoka mwaka 2008, lakini watu hawakuizingatia sana. Kipindi hicho Simi alikuwa mdogo sana, mwenye kipaji kikubwa na matumaini, lebo zikiwa zinamkataa, washikadau wakimdharau. Haikuwa rahisi, lakini hakukata tamaa. Pia Adekunle Gold hakuwa mwanamuziki, alikuwa maarufu kwa kutengeneza maudhui ya picha, akijiweka kando na watu maarufu. Mwaka 2014 akafanya cover ya wimbo wa kundi la One Direction uitwao Story of My Life, ambao aliupa jina la Sade, cover ambayo ikawa maarufu kiasi cha kuanza kubadilisha safari yake ya maisha kutoka kuwa graphic designer mpaka Adekunle Gold tunayemjua. Haya yote yametokea katikati ya jiji la Lagos, ambapo Adekunle Kosoko maarufu kama Adekunle Gold na Simisola Ogunleye anayejulikana zaidi kama Simi walipotokea. Mapenzi yao yamejengwa na ukuaji, urafiki, hata muda mwingine matukio ambayo hupelekea moyo kuvunjika, lakini walihakikisha kuwa penzi lao halitikisiki. Wakati nikiendelea kukuhadithia moja ya kisa bora cha mapenzi, ni kuombe NiSubscribe kuwa sehemu ya mchango wako kwenye kuikuza chaneli hii changa kwenye ulimwengu wa YouTube. Simi na Adekunle walikutana mwaka 2013, wakati huo kila mmoja akiwa kwenye safari ya kukuza na kutengeneza jina lake kwenye muziki. Walipokutana kwenye moja ya show, wakatengeneza ukaribu kama marafiki wabunifu. Adekunle alikuwa mvumilivu sana, sababu wakati huo Simi alikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa miaka wakawa wanafanya kazi pamoja, kukiwa na muunganiko mzuri wa kimuziki kati yao, wakiachia nyimbo kama No Forget na By You. Mwaka 2015 Simi akaachia EP yake iliyokuwa inaitwa Restless, na hapo mashabiki wa muziki wakaanza kutambua kipaji chake. Ukafuata wimbo uliompatia umaarufu ambao ulifahamika kwa jina la Thief. Mambo yakabadilika akiwa miongoni mwa washindani wa tuzo za The Headies, kisha kufungua milango X3M Music. Haikuchukua muda Adekunle akasainiwa lebo maarufu ya Olamide YBNL Nation na kuachia albamu yake ya kwanza mwaka 2016 Gold. Muziki wake wa kipekee ukampatia mashabiki imara, nyimbo kama Orente na Pick Up zikawa nyimbo za taifa. Licha ya kuwa na umaarufu, wawili hawa hawakuwahi kabisa kuthibitisha ukaribu wao. Bila shaka walitaka kujiweka mbali na dunia, kukwepa shinikizo. Ukaribu wao haukuwa mdogo, licha ya kuwa kila mmoja yupo kwenye lebo tofauti, lakini walikuwa wanasaidiana kwa ukaribu sana. Simi akimsaidia Voko kwenye albamu, wakati Adekunle akihudhuria studio session za Simi. Uhusiano wao ulikumbwa na changamoto, hasa kutokana na kuwa ndio wasanii chipukizi. Walijikuta wanakumbana na ratiba ngumu, safari za mbali na nyakati zilizoashiria kutokuaminiana. Ikafikia muda hata kujiuliza maswali wao wenyewe kama kweli wataweza kufikia safari wakiwa pamoja, lakini muziki ukaendelea kuwaweka karibu na urafiki wao ukawa nguzo. Wakaamua kufanya penzi lao kuwa siri, sio kwa sababu hawakutaka kuwa dhahiri, bali penzi lao lilipitiliza ukweli. Hawakutaka umbea kuwaweka mbali. Januari mwaka 2019, baada ya uvumi wa miaka miwili, wakaamua kufunga ndoa ya siri, ndoa ambayo makadirio ya wahudhuriaji ni watu 300 pekee. Mashabiki walipata uthibitisho kupitia picha na video ya wimbo wao wa kushirikiana Promise, ambao ukasumbua mitandao. Halikuwa tukio la kawaida, ulikuwa ni upendo uliobeba vicheko vya furaha na sherehe yenye ukimya wa nafsi mbili ambazo zimekuwa pamoja. Ukaribu wao uliongezeka zaidi baada ya ndoa. Ndani ya mwaka 2020 wakamkaribisha duniani mtoto wao wa kwanza wa kike, Adejare Kosoko Dija.
Kwa furaha alionayo Simi akaachia wimbo maarufu Afrika, Duduke, wakati akiwa na ujauzito wa mtoto huyo. Uhusiano wa Adekunle na Simi ni miongoni mwa mahusiano tulivu sana, kiasi unaweza sema hawana changamoto kabisa. Uhusiano huu ni mfano tosha wa watu walioamua kuchaguana kwenye dunia ya kizuri ni pesa. Kwa pamoja wamepitia mengi sana, hasa kutokana na ukubwa wa majina yao. Wamechagua kuonyesha ukomavu wa akili hasa kwenye kila changamoto. Siku zote umaarufu unakuja na tetesi. Baada ya penzi kuwa kikohozi, mitandao na vyombo vya habari baada ya kujua kumekuwa na tetesi kuhusu kuachana kwao, maugomvi, hata kuzushiwa kusalitiana, kitu ambacho mara zote wamekuwa wakikikanusha. Safari ya mapenzi ina changamoto sawa. Kuna muda wanagombana, kuna muda wanakuwa kimya, hasa ubize wa kazi unapoongezeka, lakini mara zote wanatafuta njia ya kuwa pamoja. Simi amewahi kusema kuwa ameolewa na rafiki yake kipenzi. Yote ni sababu walianza kuwa marafiki kabla ya wapenzi. Wameshirikiana kwenye nyimbo nyingi, wamekuwa wakicheka na kutaniana mara kwa mara Insta Live. Wamekuwa pamoja kwenye matatizo binafsi ama ya dhoruba la kiwanda cha muziki. Leo hii Adekunle na Simi sio tu kapo ya watu maarufu, bali ni alama ya upendo wa kipekee kwenye tasnia yenye shinikizo kubwa. Wanathibitisha kuwa upendo sio lazima uwe na kelele kubwa ndio ujulikane kuwa ni upendo wa kweli. Wametengeneza maisha yao kutokea chini kabla ya umaarufu, wakafanya kazi kwenye ukimya mpaka kufikia umaarufu. Hakuna mahusiano ya kudumu yanayojengwa kwa siku moja. Mahusiano ni safari ya juhudi za uamuzi wa kuridhika kwa kidogo ama kikubwa, kwenye nyakati nzuri ama mbaya, pale penye uaminifu wa dhahiri ama wa siri, au kwenye nyakati zile zinazoshinikiza kudondoka kwa uaminifu. Hapo ndo mapenzi ya milele huzaliwa. Adekunle na Simi waligundua hilo, mpaka sasa wamechagua kuwa imara na waaminifu kwa kila mmoja. Mapenzi ni safari ya maisha kwa mwanadamu. Hauwezi kuepuka mapenzi. Kwanza huanza kwa tabasamu zuri kutoka kwa mzazi siku ya kwanza tu unapofumbua macho kuiona dunia, ongezeko la nguvu kwa mzazi kwenye kutekeleza majukumu yake. Acha nimalize kwa kusema kuwa upendo una sura nyingi sana.